An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ma'u min al-ma'i, rawahu Muslim wa asluhu fil Bukhari. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah amuiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almau min almai, maji yanatokana na maji. Almau min almai, maji yanatokana na maji. Maana yake KUOGA JOSHO kunatokana na mtu kutokwa na manii. Almau alawwal wa ightisal, maji ya kwanza yaliyozungumzwa hapa ni maji ya kawaida mtu kuoga. Minal ma yanatokana na sababu ya mtu kutokwa na maji, maana yake kutokwa na nini? Na manii. Kwa dhahiri ya hadithi hii tutaielezea kwa undani zaidi. Dhahiri ya hadithi hii maana yake inaonyesha mtu kama hakutokwa na manii basi si wajibu kwake yeye kufanya nini? Kuoga. Haya ndio hiyo, hii ndio dhahiri, lakini ni khilafu ya hivyo, tutaona mbele, twasherehesha sasa hivi hadithi. Bali ulama wanasema hili lilikuwepo mwanzo wa Uislamu, ilikuwa ni hivyo, mtu hata akistarehe na mkewe kama haikumpelekea kutokwa na manii kwenye starehe yake, ilikuwa haogi josho. Ilikuwa hivyo mwanzo wa Uislamu, lakini tutaona hadithi ambazo zimefuata baada ya hapo namna sheria ilivyoweka kwamba ni lazima mtu akitenda tendo lile, hata kuchovya tu akatoa, basi analazimika KUOGA JOSHO. Tutaona kwenye hadithi ambazo zinafuata. Kwa hiyo imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'idi Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almau min almai, maji yanatokana na maji. Ai ightisalu min alinzali, KUOGA JOSHO kunatokana na kutoa manii. Aslu hadha alhadithi fi al-Bukhari, asili ya hadithi hii imo katika Sahih Bukhari. Wa huwa annahu sallallahu alayhi wasallam qala al-Utban ibn Malik, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Utban ibn Malik, idha a'jalta, unapofanya haraka kutoa wakati wa starehe na mkeo, au aqtahta au aqhatta, au ukawa ukutoa maji yoyote, kulikuwa kukavu, yani kulikuwa na ukame, ukushusha maana yake, fa alaika alwudhu, basi ni juu yako tu kutia nini? Kutia udhu. Idha ajalta, unapofanya haraka kutoa, ukatumbukiza na kutoa bila ya kutoa manii, au akahta, au ukawa wewe ukutoa chochote katika maji yale, umetumia muda wako wote mpaka ukawa kama kuna ukame, hakuna mvua ambazo zimenyesha kwenye tendo lile, fa alaika alwudhu, basi italazimika kwako wewe kutia udhu tu. Waqad rawa al-Bukhari annahu suila Uthman, Imamu Bukhari amepokea kwamba aliulizwa Uthman ibn Affan, amman yujami'u imra'atahu, mtu ambaye amejamiana na mkewe, wala yumni, na wala hakutoa manii. Aliulizwa hilo Uthman, faqala, akasema Uthmani, yatawadhau kama yatawadhau li salati, atatia udhu kama anavyotia udhu kwa ajili ya kuswali. Wayaghsilu dhakarahu, na ataosha dhakari yake tu baada ya hapo.
Sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo hili nimelisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yufidu annahu man jamaa imra'atahu, na jambo hili linafidisha kwamba yoyote mwenye kujamiana na mke wake, wala yunzil, na wala hakutoa manii, la yajibu alaihi alghuslu, yeye haimlazimii kuoga josho. Wa hadha alhukmu, na hii hukumu hii, innama kana fi awwali alislam, ilikuwa mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikh, kisha hukumu hii ikafutwa, ikaja hukumu nyingine ambayo tutaielezea katika hadithi inayofuata. Lakini mwanzo ilikuwa mtu anajamiana na mkewe, maadamu hakufikia wakati wa kutoa manii, basi baada ya tendo lile ilikuwa naosha tu sehemu zake, anatia udhu na kwenda swali. Lakini baadaye hukumu hii ikafutwa, ikaja hukumu ambayo tutaielezea katika hadithi ambazo zinafuata. Innama kana fi awali alislam, jambo hili lilikuwa mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikha, kisha likafutwa. Wa asbaha alghuslu fardan, baada ya hapo ikawa kuoga josho ni lazima, ni faradhi. Ala man jamaa, kwa mtu yoyote ambaye amefanya mujamaa, wala myunzil, hata kama hakutoa manii, ikawa ni wajibu mtu kuoga josho. Wa sayati fil hadithi atali almarwi an Abi Hurairata tahqiqu dhalika, itakuja jambo hili katika hadithi inayofuata ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, uhakika wa jambo hili kwamba je, mtu anapojamiana na mkewe na bila asitoe manii, aoga josho au ahogi josho? Hadithi inakuja itakuja kubainishia vizuri, lakini hii ya kwenye hadithi hii hukumu yake imefutwa kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Wallahu a'lam.